RUSSIA yasema bila usitishwaji vita azimio la Baraza la Usalama halitakuwa kwa manufaa ya Gaza. Wizara ya mambo ya nje ya RUSSIA imetangaza katika taarifa kwamba azimio la hivi karibuni la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu ukanda wa Gaza halitaathiri hali ya ukanda huo na kwamba kuna udharura wa kutekeleza usitishaji vita katika ukanda huo haraka iwezekanavyo. Wizara ya mambo ya nje ya RUSSIA imesema kwenye taarifa hiyo kwamba azimio nambari 2720 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa haliwezi kubadilisha hali ya ukanda wa Gaza bila kusimamishwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika ukanda huo. Imesema Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa na wakuu wa mashirika ya kibinadamu wameeleza mara kadhaa kutokuwa rahisi kufikishwa misaada ya kibinadamu huko Gaza, ambako utawala ghasibu wa Israeli unaendeleza mashambulio makali na ya kinyama dhidi ya wakazi wa eneo hilo. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa Ijumaa jioni lilipasisha azimio linalotaka kuongezwa haraka misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Wanachama 13 wa Baraza la Usalama waliunga mkono azimio hilo, huku RUSSIA na Marekani zikijizuia kupiga kura. Rasimu ya awali ya azimio lililopendekezwa na UAE kuhusu usitishaji mapigano ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza iliahirishwa wiki iliyopita kutokana na tishio la Marekani la kuipinga kwa kura ya veto, na azimio lililopitishwa karibuni kwa hakika ni azimio lililobadilishwa madhumuni yake kwa maslahi ya utawala haramu wa Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Waislamu US wamlaani Biden kwa kuunga mkono maangamizi ya kizazi Gaza. Baraza la Mahusiano ya Kiislamu ya Marekani limeijia juu serikali ya Rais Joe Biden wa nchi hiyo kwa kile ilichokitaja kuwa ni mchango amilifu wa Washington kwa mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Ibrahim Hooper, mkurugenzi taifa wa mawasiliano wa CAIR, amesema kwenye taarifa kuwa hatua za Biden zitachafua itibari na kupaka matope sura ya Marekani kimataifa hivi sasa na hata katika vizazi kadhaa vijavyo. Hooper amesema ukweli kwamba Rais Biden amekiri kuwa hakutoa mwito wa usitishaji vita katika mazungumzo yake ya karibuni na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu umeanika dhati ya ukatili ya utawala wake na mtazamo wake usio wa kiadilifu kwa mauaji ya kimbari Gaza. Amesema idadi ya kuogofya wa Palestina waliouawa huko Gaza inatosha kuwa kithibiti kinachohitajika ili kutambua ukweli mchungu wa kuwepo mauaji ya kimbari katika eneo hilo la Wapalestina lililo chini ya mzingiro. Baraza la Uhusiano wa Kiislamu nchini Marekani limewataka Wamarekani wa matabaka yote waishinikize serikali ya Biden ichukue hatua za kivitendo za kukomesha chinja chinja, mauaji ya kimbari na maangamizi ya kizazi huko Gaza. Taarifa kundi hilo linaloongoza kwa kutetea haki za Waislamu nchini Marekani limekuja wakati huu ambapo utawala wa Kizayuni unaendelea kufanya jinai na mauaji huko Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Utawala huo pandikizi ambao umeua shahidi wa Palestina zaidi ya 20,400 huko Gaza tokea Oktoba 7 mpaka sasa, umeshambulia pia mji alikozaliwa Nabii Isa wa Beit Lahim, yani Bethlehem, ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na siku hii ambayo mazazi ya mtume huyo Masia yanaadhimishwa na Wakristo kote duniani. Aidha, usiku wa kuamkia leo, wanajeshi wa Israeli mbali na Bethlehem walishambulia pia maeneo ya Nablus, Jericho na Ramallah. Leo asubuhi pia askari wa Israeli wameshambulia mji wa Jenin ambapo wamewakamata makumi ya vijana wa Kipalestina na kumuua kwa kumpiga risasi kijana Mpalestina aliyekuwa na umri wa miaka 17. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Hamas wanasema wananchi wa Palestina wanataka kukomeshwa kikamilifu uvamizi wa utawala wa Kizayuni. Izzat al-Rishq, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, amesema wananchi wa Palestina wanataka kukomeshwa kwa kuhitimishwa uvamizi wa maghasibu wa Kizayuni na si usitishaji vita wa muda ambapo baada ya muda fulani uvamizi na vitendo vya kigaidi vya maghasibu hao vinaanza kwa mara nyingine tena. Kwa mujibu wa IRNA, Izzat ameeleza kuwa viongozi wa Hamas wanajaribu kwa uwezo wao wote kusimamisha kikamilifu na si kwa muda uvamizi na mauaji ya wananchi wa Palestina, na akaongeza kwa kusema, tunasisitiza kwa mara nyingine tena kwamba hakuna mazungumzo yoyote yatakayofanyika isipokuwa baada ya uchokozi wa utawala ghasibu kusimamishwa kikamilifu.
Saa chache zilizopita, duru za Misri zimelitaarifu shirika la habari la Reuters kwamba harakati za Hamas na Jihadul Islam za Palestina zimelikataa pendekezo la Cairo la kuachia madaraka katika ukanda wa Gaza mkabala wa kutekelezwa usitishaji mapigano wa kudumu katika eneo hilo. Kwa mujibu wa duru hizo, Hamas na Jihadul Islam zimekataa pia kulegeza msimamo wa kutoa fursa ya upendeleo kwa manufaa ya utawala wa Kizayuni katika suala jingine lolote zaidi ya kuachia huru mateka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, UN imetoa ripoti ambayo inasema wanawake wawili wa Palestina wanauawa kila saa katika vita vya Israeli dhidi ya Gaza. Wanawake wawili wa Kipalestina wanauawa kila saa moja kwenye ukanda wa Gaza katika vita vya maangamizi ya umati vya utawala wa Israeli dhidi ya eneo hilo lililozingirwa. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake. Katika taarifa kupitia ukurasa wa X, shirika hilo la Umoja Mataifa limesema kulingana na makadirio ya Umoja Mataifa, akina mama wawili wanauawa kila saa huko Gaza. Taarifa hiyo imeongeza kuwa watoto wanapoteza njia pekee ya usalama wazazi wao, hili linahitaji kukomeshwa. Shirika la Umoja Mataifa la usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake pia limetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano ili misaada ya kibinadamu ifikishwe kwenye eneo lililoharibiwa na vita. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa takriban wanawake 50,000 wajawazito kwa sasa wanaishi Gaza, huku zaidi ya watoto 180 wakizaliwa kila siku. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina nalo limesema katika taarifa yake kwamba madaktari na wakunga wake wanafanya kila linalowezekana kutoa huduma kwa wanawake wajawazito walio katika hatari kubwa ya kujifungua katika vituo 7 vya afya vinavyofanya kazi. Mpaka sasa takriban asilimia 80 ya wakazi milioni 2.3 wa Gaza wamekimbia makazi yao kuelekea kusini mwa Gaza, huku makumi ya maelfu wakisongamana katika shule za Umoja wa Mataifa au kukimbilia katika mahema ya muda. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, makamanda wa mukawama wamewatia mbaroni majasusi wa utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza baada ya kuchunguza nyaraka za usalama zilizopatikana wakati wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Palestina, kitengo kimoja cha idara ya usalama ya mukawama wa Palestina kimetangaza kuwa makamanda wa mukawama walipata nyaraka za kistratejia zinazojumuisha taarifa nyeti za kiusalama kuhusu jinsi shirika la usalama wa ndani la utawala wa Shabak linavyowasiliana na majasusi wake katika ukanda wa Gaza na jinsi majasusi hao wanavyofanya ujasusi kwa maslahi ya Wazayuni. Ripoti hiyo imeeleza kwamba suala hilo ndilo lilisababisha harakati ya shirika la kijasusi la Kizayuni huko Gaza kukabiliwa na matatizo makubwa katika mashambulizi ya Wazayuni katika eneo hilo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, utawala wa Kizayuni ambao ulianzisha hujuma ya kikatili ya Gaza kwa lengo la kuyaangamiza makundi ya mukawama wa Palestina, ikiwemo harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Kipalestina Hamas, na kwa lengo la kuwakomboa mateka wake, haujaweza kufikia malengo yake hayo hata baada ya kupita wiki kadhaa za jinai zake katika eneo hilo, na badala yake kuamua kuzungumza na makundi hayo ya Kipalestina. Pamoja na hayo, kujitakia makubwa Tel Aviv katika mazungumzo ya kubadilishana mateka kumepelekea kufeli mara kadhaa mwenendo huo na hivyo kuanzisha tena jinai zake za kinyama dhidi ya raia wasio na hatia huko Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.